Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Karibuni tena katika kipindi kingine cha neno la Mungu,
Welcome to another episode of the Word of God,
ambapo nitakwenda kufundisha kuhusu
where I'm going to teach you about
Yesu ndiye njia ya uzima na kweli.
Jesus is the way, the truth, and the life.
Na akiwa yeye ndiye njia ya uzima na kweli, ina maana yeye ndiye njia ya kwenda mbinguni.
And if he is the way, the truth, and the life, it means that he is the way to heaven.
Na ikiwa ni hivyo, basi hakuna nabii yoyote wa Mungu au mtume wa Mungu aliyeletwa dunia hii kutengeneza njia ya kwenda mbinguni isipokuwa ni Bwana Yesu peke yake.
And if it's that way, it means there is no prophet, neither is there any apostle who was sent either aside from Jesus to send you or to lead you the way to heaven.
Lakini nataka pia mjue kwamba yupo Yesu wa uongo ambaye yeye pia ndiye njia ya mauti ya milele.
And I also want you to know that there's a false Jesus who is the way to eternal death.
Na jinsi ya kumjua huyu Yesu sio utamjua kwa jina, nitakufundisha jinsi ya kumjua, kwa sababu utakapomfuata na wewe utakwenda kwenye mauti.
And I shall be teaching you how you can know this false Jesus, because it's not by his name, but it's through certain actions that will show you that through those actions he will lead you to the Hades.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu, ninaomba wafungue macho yao na kuwasaidia wakapate kuelewa wewe Yesu wa kweli,
Father, I ask you that you may open their eyes and their minds so that they may be able to understand you, the true Jesus, because you love them.
kwa sababu unawapenda. Unapenda wakufuate wewe Yesu wa kweli,
You want them to follow you, who is the true Jesus, and not a false Jesus.
wasimfuate Yesu wa uongo. Na wale wasiokujua unataka wakufuate wewe,
And those who don't know you, you also want them to know you.
maana wewe peke yake ndiye mtume na nabii ambaye Mungu amemchagua, ambaye ukafanyika kuwa njia ya watu kwenda mbinguni.
Because you are the only prophet and apostle that God has chosen to lead the people to go to heaven.
Kwa dini nyingine wanakuita Nabii Isa,
And in other denomination or religion, they call you Prophet Isa.
na itafika wakati utakuja kuchukua watu wako
And there will come a time when you will come to take your people who have accepted you, because you are the way to go to heaven.
waliokukubali, kwa sababu wewe ndio njia ya kwenda mbinguni. Lakini hapa hapa ulisema kwamba watakuja Makristo kuwadanganya watu wengi,
But here on earth, you said that there are people or Christians who will come to lie to other Christians.
na hao waliokuja ndio wale ambao wanaongozwa katika njia ya kwenda katika mauti ya milele.
And those who have come are the ones leading people in the way to eternal death.
Tutasoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 7.
We shall read the scripture in the book of John, chapter 14, verses 1 to 7.
Yesu akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa tena mmemwona.
Jesus says, "Do not let your hearts be troubled. Trust in God, trust also in me. In my Father's house are many rooms. If it were not so, I would have told you. I am going there to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. You know the way to the place where I am going." Thomas said to him, "Lord, we don't know where you are going, so how can we know the way?" Jesus answered, "I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. If you really knew me, you would know my Father as well. From now on, you do know him and have seen him." Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumesoma kwamba hapa kwamba Yesu ameandaa makao mbinguni.
We have read that Jesus has gone to prepare a place for you.
Mimi mwenyewe nimepata neema ya kufika mbinguni na nimeyaona makao.
I myself have gotten the grace to go to heaven and have seen certain places that Jesus is preparing for you.
Na makao yale ni mazuri sana, hayaelezekeki kwa akili za kibinadamu.
And they're very beautiful homes. You can't explain it.
Lakini cha ajabu, makao yale ni sehemu chache sana ambazo ndio nyumba zina majina ya watu.
And very few houses have names of people who have already been prepared for a room in heaven.
Nyumba nyingi zimeshajengwa lakini hazina majina ya watu. Ina maana kwamba hazina watu wa kukaa.
Many houses have been built, but they don't have names yet, which means that there are not enough people that have already been planned a house or a room in heaven.
Nilishangaa sana baada mimi nilijua kwamba zitakuwa zina Wakristo wote hapa duniani. Kumbe wako ambao Wakristo, Yesu akaniambia hawako katika njia yangu mimi, kwa hiyo hawezi kufika mimi nilipo, na wale walio kwangu wameokoka na kunikubali mimi kikweli, hao wako na mimi na ndipo watakao kufika hapo.
I was very amazed because I thought many Christians would go to heaven, but many of them who have accepted Christianity have not been led in the right way, the right path that would lead you to heaven.
Akaniambia hakuna mtu yote anajiita Mkristo ambaye hataokoka hapa duniani akasema atafika mbinguni, na ndivyo ilivyo. Waeleze na waambia sasa,
He told me even those who call themselves Christians but have not received salvation will not find a way or will not enter the gates of heaven.
yeye ndiye njia,
He is the way.
na ili uwe njia lazima uokoke.
And in order for you to find the way, you must get saved.
Sasa hapa duniani tumefundishwa kuwa Wakristo hatutaki kuokoka.
Now here on earth, we have been taught, or many have refused to get saved.
Ameniambia Wakristo wa namna hiyo hawatambui wala hawajui.
He told me Christians who don't want to be saved, he does not know them.
Ameniambia hao wameshika njia ya mauti ya milele
He told me that those who have refused to be saved have caught the journey to eternal death.
na wanaongozwa na mpinga Kristo,
And they're being led by the Antichrist.
na amekaa ndani yao, ndio maana hawanitaki mimi kuokoka,
And within them. And that's why they don't want Jesus, or they don't want salvation.
na mioyo yao imekuwa migumu, hainitaki mimi.
And their hard hearts do not want me.
Sasa iwe mtu anapokuwa na moyo mgumu anitaki mimi, na mimi simtaki mbele ya Baba yangu.
And Jesus says those who have hard hearts, who don't want him, even he doesn't want them before his Father.
Nenda waeleze Hebron, maana wengine wamefundishwa mafundisho ya uongo yamekaa ndani ya mioyo yao.
Go and tell them. Because many have been taught false teachings that have dwelled or that they have held on to in their hearts.
Kwa hiyo hata wakielezwa habari zangu za kweli, mioyo yao inakuwa migumu, inashangaa.
So even if they're taught the truth, their hearts are still hard and they do not accept the truth.
Huu ni wakati wa neema.
This is the grace time.
Waeleze, wabadilike, wanirejee.
Tell them that they should change, that they should come back to me.
Ninarudi sasa, wakati wangu wa kurudi umefika.
I am coming back. My time to return has come.
Wale ambao watakao nikubali kuanzia sasa
Those who will accept me from now and follow me will be healed.
na kunifuata watapona. Yule atakayenikataa na mimi namkataa.
And those who will refuse me, I also shall refuse them.
Ninawasihi muokoke, nawasihi mumrejee Bwana Yesu.
I am asking you to get saved. I am asking you to come back to Jesus.
Ninajua wako wengine
I know that there are others who have been saved,
wameokoka, lakini pia katika kuokoka kwao hawako katika msingi wa Bwana Yesu,
but in their salvation, they're not in the foundation that is built through Jesus.
wako katika misingi ya mafundisho ya uongo,
They're in a foundation that is built through false teachings.
wametegwa na shetani.
They've been captured by the devil.
Na nyie pia mumrejee
You too should come back.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka nikueleze pia,
I want you to understand.
mtu unapokuwa umeokoka
Once you become saved,
na unapokuwa unafundishwa ukweli na kufuata
and when you're taught true teaching and you follow it, and to hold on to it,
na kuushika, unakuwa umefunga ndoa ya kwenda mbinguni.
you're in a covenant to, or in a marriage that will lead you to heaven.
Na unapokuwa ni Mkristo hautaki kuokoka, au ni Mkristo
And when you're a Christian and you don't want to get saved, or you're a Christian
unashiriki mafundisho ya uongo,
and you hold on or you receive false teachings,
hapo unakuwa umefunga ndoa ya kwenda jehanamu na shetani.
you're in a covenant with the devil that will lead you to hell.
Ninakusihi leo hiyo ndoa ya jehanamu ukaivunje.
I ask you today to break that covenant with the devil.
Kuivunja ndoa ya jehanamu ni kuokoka.
In order to break that covenant, there's only one way, and that is salvation.
Na kama mpaka sasa hivi hutaki kuokoka, wewe umefunga ndoa na jehanamu. Huo ni ukweli.
And the truth is, if Until today you have refused to get saved, you are still in a covenant with the devil.
Aidha unajua au hujui, lakini ukweli ndio huu.
Knowingly or unknowingly, but that is the truth.
Uko chini ya himaya ya shetani.
You are in the devil's kingdom.
Mkatae shetani.
Refuse to be with the devil.
Usiseme mwaka kesho au lini ndio nitaokoka. Ina maana bado unasema unaendelea kuwa mke wa shetani,
Don't say that I'll get saved next year or the year after, because once you do say something like that, it means you're still the devil's wife.
lakini wewe hujui kama ni shetani.
But you do not know it's the devil.
Hayo matendo unayoyafuata ndio ya shetani.
The actions that you are following are from the devil.
Biblia inasema utawajuaje?
The Bible says, how will you know them?
Kupitia matendo yao.
Through their actions.
Sasa Yesu ndiye njia ya uzima.
Now, Jesus is the way, the truth.
Yeye ni kweli, anataka uokoke.
He is the life. He wants you to get saved, and you don't want to get saved.
Wewe hutaki kuokoka. Baba yake alimtuma hapa duniani.
His Father sent him to earth.
Umeshafikiria ni gharama ngapi Mungu aliingia kumleta Yesu?
Have you ever asked yourself how much or how much it cost or what value it has taken for Jesus to come to the world
Damu ya mwanawe ikamwagika akafa,
and for him to shed his blood and die and to resurrect
akafufuka, akaleta ujumbe ili wewe uokoke.
and to bring you a message so that you can get saved?
Lakini hutaki kuokoka.
But you don't want to get saved.
Mkatae shetani.
Refuse to be with the devil.
Anayekukataza usiokoke ni shetani.
The one who has refused you to get saved is the devil.
Karibu kwa Bwana Yesu.
We welcome you to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Msiogope, anarudi.
Don't be afraid. He is coming back.
Bila yeye huendi mbinguni.
Without Jesus, you will not see heaven.
Bila yeye hutamwona Mungu.
Without Jesus, you will not see God.
Bila Bwana Yesu hutamwona Roho Mtakatifu.
Without Jesus, you will not see the Holy Spirit.
Viumbe vyote na wanadamu wote na kila mtu anayetaka kwenda mbinguni, njia ni Bwana Yesu tu.
Any creation, any person, or anyone who wants to go to heaven, the only way is through Jesus.
Ukubali ukatae.
If you accept it or not.
Lakini shetani akafanya ujanja,
But the devil has brought in certain tricks.
akaleta Yesu wa uongo.
He brought his false Jesus.
Yupo anafanya kazi, ndio unakuta Wakristo wananyimwa kuokoka.
He is there. He is working. And one way to know is when Christians are being refused to get saved.
Alafu anakuambia anakwenda mbinguni.
And they tell you they're going to heaven.
Haendi mbinguni, anakwenda jehanamu.
You're not going to heaven, you will go to the Hades.
Anakuwa ni Mkristo, anaabudu sanamu,
You are a Christian and you worship idols.
anaenda jehanamu.
You're going to hell.
Anakuwa ni Mkristo, labda ameokoka, lakini kuokoka kwake amebatizwa kwenye kisima,
You say you're a Christian, and maybe you're saved. But you're saved and you got baptized in a well.
au ameokoka amebatizwa kwa jina la mchungaji.
Or you're saved and you were baptized by a pastor's name.
Hiyo si njia ya kweli.
That is not the way, the truth, or the life.
Hiyo ni njia ya mpinga Kristo ambayo inampinga Bwana Yesu, na kazi inafanywa na watumishi kuhakikisha kwamba wanavunwa watu waende jehanamu.
And that is the way of the Antichrist that is against Jesus and that will lead people astray by teaching them false teachings or teaching them the way that will lead them to hell.
Wengine ni Freemason, wengine ni wachawi,
Others are Freemason. Others are witch doctors.
lakini wanahubiri habari za Yesu.
But they preach the word of God.
Sio Yesu wa kweli, Yesu wa uongo.
That is not the true Jesus. It's a false Jesus.
Anapokuongoza unamsikiliza na kumwamini na kupokea yale mafundisho, na wewe unafanyika memba wa shetani.
When they lead you and you listen to them and to believe them and receive the teachings, and you become the devil's member.
Jinsi alivyo kuhani
Just like how the leader is,
ndivyo na muumini alivyo.
is the same way his children are.
Kama ulikuwa hujui, sasa ujue.
If you did not know, you should know now.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Umrejee Bwana Yesu, utubu na kuokoka.
Come back to Jesus. Repent and get saved. He needs you.
Anakuhitaji, anasamehe,
He forgives you.
yeye ni mwema.
He is well. He is good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anakuangalia, anakuhitaji.
He is looking at you. He needs you.
Fuata njia yake, njia takatifu.
Follow his way, the holy way.
Amen.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Say, Jesus, I ask you to forgive me all of my sins that I have done, knowingly or unknowingly.
Ninamkataa shetani na mambo yake.
I refuse the devil and all of his things.
Ninavunja ndoa ya shetani,
I break that marriage or covenant with the devil
ya Ukristo wa uongo.
of a false Christianity.
Siutaki.
I don't want it.
Ninaungana na Bwana Yesu.
I come to you, Jesus.
Mimi ni wako, na siku moja nitafika mbinguni niangalie makao yangu.
I am yours. And one day, I will reach heaven. Please prepare my home.
Unapokuja kulichukua kanisa, usiniache.
And when you come to take your church, do not leave me.
Kama nitakuwa nimekufa, unipokee Baba, maana wewe ndiye njia ya uzima, wewe ndio ukweli.
And if I have died before you come, may you take me. Because you are the way, truth, and the life.
Nimeujua ukweli, ninakupenda Baba, nisaidie.
I have known the truth. I love you, Father. Help me.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.